Bibi na wewe?
Mimi kwa kweli, ngoja nipige na magoti.
Bibi.
Mimi kwa kweli huyu mtoto mnayemuoa leo nimenyanyasika naye sana.
Ya. Ndio umemlea
Alikuwa naumwa hapa na hapa, nahangaika nahangaika.
kweli.
Kwa mimi kama bibi yake, mkaja wa wabibi, mkaja wa bibi waniwekee 3,500,000.
Ya, ni kweli. Ni kweli mkaja.
Kwa nimeteseka sana na huyu binti.
Hiyo mkaja peke yake.
Ni mkaja wangu tu huo.
Na wewe huko bwana sokomoko.
Mimi bwana sitaki kakubwa sana. Kwa kuwa kale katoto kamelelewa kwenye maadili.
Ni kweli.
Kana kanizamu. Mimi nilikuwa mwanafamilia upande wa nizamu.
Ulimkanya sana.
Mimi sitaki kakubwa sana. Umeona, mimi nataka kagari tu.
Hey, toba. Gari?
Kagari.
Yule binti ni sirdi kabisa.
Ni kweli bwana. Huyu amemea
Una kigugumizi.
nimekufa.
Kanyaga
Kimaadili.
Ah, kimaadili. Hawezi na scratch eh? Sasa hivi watu wanatumia flash, yani ina scratch sana.
Huyu ni nani?
Anyway, tutoke huko. Oya wazee, ni vi. Ah, mmetaja vitu vingi lakini kabla ya kutia neno lolote.
Ndio kama
Kabla ya kutia neno, kwa sababu wenyewe nimekuja nao haya maneno ningepeleka mimi ingeonekana muongo. Bwana harusi, una lolote hapo?
Mimi nakasikia mbaba anazungumza, lakini kwa sababu mwanamke ni mzuri Monica na ni Veronica eti. No, Veronica.
Veronica,
Wa kwangu ni Veronica. Veronica ni mzuri. Najua nimempenda mwanamke kaka ni mweupe. Unajua kule kwetu mwanamke mweupe tunatoaga mpaka mang'ombe 100, mang'ombe 200 kwa sababu tu ni mweupe kuleta mchanganyiko mwenye rangi ya huko. Kaka anajua hayo mambo.
Sasa bwana harusi, katika gari mimi ninunulie kilikuu, halafu niweke ng'ombe wawili.
Kwisha kaka yupo ni doni mimi kaka wangu babira ke?
Mimi nachopenda kuuliza mdogo wangu.
Naam kaka.
Umeridhia na huyo mwanamke?
Kalizika, ni mweupe baba, ni mweupe.
Kaka, nimelizia kwa bei ya jumla.
Basi haya mahari hayana shida, kama mimi mdogo wangu ameridhika atamchukua. Hizo wala hazina shida, hazina shida.
Tai. Wewe, Sikia bwana, mimi najua kweli nyie mna hela au sio bwana?
Ndio.
Mna kila kitu, lakini katika uhalisia ndugu zangu, hebu turudi sasa, ongeni na mie mshenga, ongeni na chawa bwana harusi. Wewe koti peke yake ulisema 500,000 milioni 2. Kuna koti gani ilo la babu linalouzwa mahela yote haya? Yaani hapo hamjanitajia mahari ya bi harusi. Bei gani mahari ya bi harusi? Mahari bado hapo mmejitaja nyie.
Mshenga. Najua kuna vitu vingine nyie ndo unaweka mlolongo na kuwa mrefu sana.
Tuna accept.
Sasa tuconclude vitu vyote.
Vitu vyote.
Nje ya hivi vitu ulivyovitaja. Tunahitaji mahari ambayo hivi
Mjumulisho, yani
Havihesabiki hivi vitu.
Havihesabi,
Mahari ya binti yetu ili tuchukue hela. Tugawane. Utatupa milioni 35.
35.
Ya, binti aondoke.
Na vitu vyote hivi.
Na vitu mnavileta.
Na vitu tunaleta mlivyotaja.
Hizo hela mnaleta sasa.
Taita unasemaje?
Haina shida, mdogo wangu nataka afurahie. Sawa, mimi nitatoa.
Wewe na akili zako fupi, hebu subiri nilimalize. Jamani, hapo nauliza swali jingine la msingi, tufikie mwisho.
Yuko tayari kutoa.
Yeye yuko tayari na mimi nina swali langu kama mpo tayari. Hivyo hiyo milioni 35 ikishalipwa hao wakaoana, ikatokea bahati mbaya wakafumana na message, wanaachana au mnatuuzia moja kwa moja arudi tena hapa?
Alafu hapa jua linatuchoma. Tusimame.
Binti atarudi.
Anarudi.
Linatuchoma.
Alafu tushalipa 35 alafu anarudi.
Milioni 35. Sio kwamba tunawauzia.
Wewe sio. Ngoja malize.
Huyo usije kuscratch ana jambo.
Ngojeni kwanza. Wewe si ni
Hii mashine ya DJ.
Ni mshenga.
Mimi mshenga.
Vumilia mpunga utoke bwana.
Lakini mimi hawa nimekuja nao, kwa hiyo lazima na wenyewe waongee. Kwa hiyo
Mimi ninachoweza kusema wewe Taita ndo mnalingia lingia unaropoka ropoka kile kinachotaka.
Mali
Naondoka na mali. Huyu ndo mlipaji hela naondoka naye tena.
Leteni yoyote, leteni yoyote. Leteni yoyote mliobeba.